Letu la leo linasema usingizi mzito. Soma msomaji.
Usingizi mzito. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 21, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Ndiyo.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Mungu akitaka kukufikia ili aseme na wewe, lazima akuletee usingizi mzito ili akutoe katika maumbile ya wanadamu, akulete katika uweza wa Roho.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Usingizi mzito. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akatwaa ubavu katika nyama zake.
Amen. Amina.
Amina.
Nina.
Usingizi mzito au ni alama ya mwanadamu kupotea katika mfumo wa kibinadamu, au anakuwa hana maamuzi ya kufanya kitu chochote wala kufahamu chochote.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Mungu akitaka kusema na mtu, waga anamleteaga usingizi mzito wa kumwondoa katika maumbile ya kibinadamu na kumleta katika maumbile ya roho ili apate kusema naye.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tusome msomaji.
Kuna aina mbili za usingizi mzito.
Ndiyo.
Aina ya kwanza ni usingizi wa Mungu Yesu Kristo mkombozi.
Ndiyo. Ndiyo.
Aina ya pili ni usingizi mzito unaotoka kwa shetani.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Watu wengi wana ugonjwa wa usingizi mzito unaotoka katika nguvu ya shetani ili awaondolee maumbile yao walioumbwa nayo. Kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 12, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Ndiyo. Ndiyo. Ikamwangukia.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kuna aina mbili ya usingizi mzito.
Amen.
Aina ya kwanza ni usingizi unaotoka kwa Mungu wetu.
Amen.
Aina ya pili ni usingizi unaotoka kwa shetani.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Na watu wengi wameshapata shida, wameshakuwa na ugonjwa wa usingizi.
Amen. Amen. Amina.
Kupitia usingizi mwanadamu anaweza kuondolewa mali zake, anaweza kaondolewa maumbile yake, anaweza kaondolewa baraka zake.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kwa sababu tuangalie Adamu wakati alipolala usingizi, ule usingizi mzito, Mungu akaondoa mfupa katika mifupa yake bila Adamu kupata habari.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Na watu wengi wanakwenda mahospitalini, wanawekewaga ganzi, anakatwa kiungo na hana habari kama kiungo kinakatwa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Hiyo sayansi wanadamu walipataje ya kuweza kumuingiza mwanadamu kwenye usingizi mzito?
Amina. Amen.
Wakamkata tumbo, wakamkata mguu, wakamkata kidole, na bila kusikia maumivu.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Walipata katika nguvu ya maarifa ya shetani ambaye alimfundisha mwanadamu ili apate jinsi ya kumlaza mtu na kumwondolea maumbile yake, maumbile yake yaliyoumbwa nayo.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Mungu akikupa uwezo, Mungu akikupa uwezo, shetani anakuwa hawezi kuweza kuyaondoa pasipo kukulaza kwenye usingizi wako.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa sababu Mungu anapoumba mtu anaficha vitu vyake ndani ya mifupa yake.
Amen. Amina.
Anaficha vitu ndani ya miili yake.
Amina.
Ndio maana unakuta watu wengine yuko hapa, lakini yeye macho yake yanaona, yanakuangalia, lakini akimaliza siku tatu anasahau tulikuwa wangapi kanisani.
Amen. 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 Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu wako.
Amen.
Kwa sababu alilazwa usingizi, akaondolewa kumbukumbu.
Amen. Amina.
Hata macho yake yakiona hayawezi kukumbuka.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu wako.
Amen.
Kuna watoto tunawapeleka shule, anafika shuleni, mwalimu akimuuliza kitu pale pale anajibu vizuri sana.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Anajibu vizuri sana, lakini ikipita baada ya nusu saa akaulizwa lile swali, hana kumbukumbu kwenye mwili wake.
Amen. Amen. Amina.
Hana kumbukumbu kabisa.
Amen.
Maana mwanzo alikuwa na noti kwenye kitu kingine kitakachofunga ili kisiweze kumpa habari ya kukumbuka.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kuna wengine hapa tukiuliza
Amen.
Jumapili tulijifunza neno gani?
Amen.
Hakumbuki.
Amina.
Hakumbuki.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hakumbuki, ataanza kuwaza hapa ni neno gani?
Amen.
Neno lipi?
Amen.
Kwa sababu walimulaza usingizi, wakamfanyia operation, wakaondoa kumbukumbu zile, wakamwacha kama mwanadamu.
Amina. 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 Amen.
Sema leo, kila yeyote anayetumwa kwenye ndoto zangu kuniondolea kumbukumbu zangu, sema leo nampiga aende mbali kwa jina la Yesu.
Leo kila yoyote anayetumwa kwenye ndoto zangu kuniondolea kumbukumbu zangu, leo nampiga aende mbali kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu.
Amen. Watu wengi wameshapata shida kubwa kupitia usingizi mzito.
Ehe. Shida kubwa Ndiyo.
Wengine wakiwa wamelala ndipo wanapata shida katika miili yao, Wengine kutumikishwa, wengine wanaota ndoto mbaya za kuzikwa, kufa na kufanyiwa operation.
Ehe. Ehe. Katika miili yao. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Danieli 10 mstari wa 12.
Soma kwenye Biblia.
Mwanadamu asipokataa usingizi mzito atakumbwa na umaskini au roho mbaya ya uvivu ya kutokutaka kufanya chochote wakati wa asubuhi, mchana, jioni na hata mazingira yake yanafikia hatua ya kushindwa kufanyia kazi.
Ndiyo. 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 Ehe.
Kitabu cha Mithali 19 mstari wa 15, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina, amina.
Amen.
Wengine wameshapata madhara ya kutumikishwa, kuendeshwa, kufanyishwa kazi za utumwa ndani ya usingizi.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kuna wengine wameshapata madhara ya kuondolewa baraka katika miili yao.
Amina. Amen. Amina.
Kuna wengine wameshapata madhara ya kuletewa magonjwa kupitia usingizi.
Amen. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wengine wanaota wanaenda kujifungua kwenye ndoto.
Amen.
Wengine wanaota wanafanyiwa operation kwenye ndoto.
Amina.
Mwingine anaota ana mimba usiku kwenye usingizi.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kumbe ndani ya usingizi ule wanakwenda kukupandikiza vitu ambavyo si maamuzi yako, si matakwa yako, wala si maamuzi ya kimungu, ila kupitia usingizi wako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema usingizi wangu.
Usingizi wangu.
Kupitia hapo wanakuja kukuharibu.
Amen. Amina.
Wengine kupitia hapo ndani ya usingizi mzito wameondolewa wanawake.
Amen.
Yaani kwamba wanakuondolea mkeo, wanakuletea mke ambaye si wako.
Amina. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana tunaona Mungu alipoondoa ubavu katika mwili wa Adam, akamuundia mke.
Amen. Amina.
Kwa hiyo unakuta ndani ya usingizi mzito wa mwanadamu unapomfunika, kuna vitu vingi waga vinafanyika.
Amen.
Kuna vitu vingi vinaondolewa.
Amina. Amen.
Kuna vitu vingi vinapandikizwa.
Amina.
Leo mapandikizi yote walioweka ndani yako yanaenda kupukutika na kuondoka.
Amen. Amina.
Yanaenda kupukutika na kuchomoka.
Amen.
Yanaenda kupukutika na kuondolewa.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ndani ya usingizi mzito, nilishawahi kukuta dada mmoja amekatwa mguu.
Amen. Amen.
Mguu anao, lakini mguu haupo.
Amen. Amen.
Kiroho ana kilema.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ukiangalia mguu pale unauona, lakini kilichoko pale kwenye mwili wake ni kitu cha ajabu.
Amen. Amina. Amina.
Ni mguu limeoza, linatoa harufu, lakini anatembea.
Amen. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Kumbe alipolala usingizi, wakamkata mguu, wakampachika mguu wa maiti, akaendelea na maisha.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Leo huo mguu waliokata, kiungo chako walichochukua, nyota yako wanayocheza nayo, kazi yako wanayocheza nayo, baraka yako wanayocheza nayo, ndoa yako wanayocheza nayo, watoto wako wanaocheza nao, watawaachia.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sema, ee Bwana Yesu, kupitia usingizi wangu adui akanionea.
Ee Bwana Yesu, kupitia usingizi wangu, adui akanionea.
Sema, kupitia usingizi adui akanitesa, akaondoa karama, akafunga macho, akafunga masikio, akanitwika mzigo uliochanganywa na mawe, ili nipate kuteseka.
Kupitia usingizi, adui akanitesa, akaondoa karama, akafunga macho, akafunga masikio, akanitwika mzigo uliochanganywa na mawe, ili nipate kuteseka.
Kupitia usingizi akanifunga kamba, kamba ya nira, akafunga mishipa, akili na ufahamu ikaacha kutembea, ikasimama kabisa.
Kupitia usingizi, akanifunga kamba, kamba ya nira, akafunga mishipa, akili na ufahamu, ikaacha kutembea, Ikasimama kabisa.
Sema leo, sema leo, sema leo, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena akili yangu, rejesha tena maamuzi yangu, rejesha tena yale waliochukua ndani yangu, kwa jina la Yesu.
Leo. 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 Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Rejesha tena. Rejesha tena. Rejesha tena. Akili yangu. Rejesha tena. Maamuzi yangu. Rejesha tena. Yale waliochukua ndani yangu. Kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Watu kupitia usingizi wameshabadilishiwa.
Amina. Amen.
Unakuta unatakiwa kumiliki, baada ya kulala wanakubadilisha, unaenda kuwa fukara.
Amen. Amina. Amen.
Yaani wanaondoa umaskini ndani yako, wanakuwekea wewe.
Amina. Amen.
Kuna watu wanajua kuvua ngozi kama joka ivuavyo ngozi.
Amen. Amina.
Wanavua mangozi yao, wanavua uchawi wao, wanavua weusi wao, wanakuvalisha wewe.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Na ukishapata hilo tatizo, hauwezi kufahamu kilichoendelea.
Amen. Amina.
Kwa sababu ndani ya usingizi mzito hauwezi kuona kilichoendelea, wala huwezi kuona kilichofanyika.
Amen. Amina. Amina.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Unajua, ninapoongea wengine wanasema kwani leo unafundisha neno zito afu kubwa, ni jepesi tu, lakini akili yako iweke sawa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Usingizi ni hatari.
Amina.
Usingizi ni nguvu za giza.
Amen.
Mara nyingi unaouzuru mtu. Usingizi wa Mungu haumzuru mtu.
Amina.
Usingizi wa Mungu unamfanya mtu apumzike, mwili wake ulale, ili apate kusema naye.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Lakini usingizi wa giza mara nyingi una madhara kwenye mwili wa mwanadamu.
Amen. Amina. Amen.
Kwa sababu unapomwingilia ukamlaza, kuna vitu wanachomoa kwenye mwili wako.
Amen. Amina.
Kama ulikuwa na maamuzi ya kumpenda Mungu, wanaua ile mbegu ya neno, wanaua ile mbegu isiote.
Amen. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Ndio maana Kristo akatoa mfano.
Amina.
Akasema mpanzi alienda kupanda mbegu zake, akawapa wapanzi wa kwenda kupanda zile mbegu.
Amen. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Akawapa mbegu njema, wakaenda kupanda.
Amen. Amina.
Walipopanda wakatoka, wakarudi nyumbani.
Amen. Amina.
Waliporudi nyumbani, kesho yake wanakuta zile mbegu za ngano zimeota na magugu yamefanyaje?
Amen. Amina. Amen. Amina.
Na magugu yameota.
Amen.
Amina.
Amina.
Wakarudi kwa bwana wao wakamwambia, mbona bwana wetu ulitupa mbegu mbaya yenye magugu na ngano?
Amina. Amen. Amina. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Akamwambia shetani ndiye aliyepanda magugu.
Amen.
Shetani ndiye aliyepanda nini?
Magugu.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Akamwambia shetani ndiye aliyepanda.
Magugu.
Amen.
Kwa hiyo shetani alipanda wakati gani?
Amina.
Alipanda usiku.
Amina.
Pale alikuwa anazungumzia shamba, lakini alikuwa anatoa mfano juu ya watu wake, ya kwamba anawafungua, anawaponya, anawatumia malaika wanawapigania, anatuma jeshi linawasaidia.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Lakini wanapoamka asubuhi, alichokipanda wanakuta hakipo.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Leo ninao malaika wa Bwana wako pamoja na mimi hapa, nakwambia watashambulia mahali popote kwenye kisima, popote kwenye bahari, popote kwenye mito, mahali ambapo wameweka nguvu ya usingizi inayokujiliaga juu yako.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Samueli wa kwanza 26 mstari wa 12, tuone alikuwa anatuzungumzia kitu gani.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 26 mstari wa 12 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili, wala kulijua, wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia.
Akalitwaa lile fumo na lile gudulia, ndiyo, kichwani pa Sauli, naye akaenda zao, wala hakuna mtu aliyeliona jambo hilo, wala kulijua, wala kuamka. Ehe, ndiyo, ehe. Daudi wakati akiwa na vita na mfalme, akaenda akamkuta mfalme mahali, akawakuta wamelala usingizi, akachukua gudulia la maji, akachukua mfumo wa mkuki, akaondoka nao.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Maandiko yananiambia hakuna mtu aliyeona, hakuna mtu aliyefanyaje?
Amina. Aliona.
Hakuna mtu aliyeona, kwa sababu usingizi mzito ulikuwa umewaangukia.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Hebu sema, kwa sababu ya usingizi mzito ulikuwa umewaangukia.
Kwa sababu ya usingizi mzito ulikuwa umewaangukia.
Na usingizi ule ulitoka kwa nani? Kwa Bwana. Hebu muongeze tena Yesu.
Amina. Amen.
Sema adui aliyepenyeza kwenye usingizi wangu.
Adui aliyepenyeza kwenye usingizi wangu.
Sema adui aliyepenyeza kwenye usingizi wangu, ili aniondolee baraka, ili aniondolee ulinzi, na sikuona.
Adui aliyepenyeza kwenye usingizi wangu, ili aniondolee baraka, ili aniondolee ulinzi, na sikuona.
Sema leo nampiga arejeshe, nampiga arudishe, nampiga achie, nampiga achie, achia fimbo yangu, achia kazi yangu, achia vyombo, achia kanisa, achia watoto, achia maisha, achia, achia, achia makuhani kwa jina la Yesu.
Leo nampiga arejeshe, nampiga arudishe, nampiga achie, nampiga achie, achia fimbo yangu, achia kazi yangu, achia vyombo, achia kanisa, achia watoto, achia maisha, achia, achia, achia makuhani kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Mathayo tuone ni nini kilichokuwa kinaendelea kwa Kristo. Tusome Mathayo 9 mstari wa 35.
Kitabu cha Mathayo 9 mstari wa 35 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao
Akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao,
na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
na kuihubiri habari njema ya ufalme, ndiyo, na udhaifu wa kila aina, na udhaifu wa kila aina.
Amen. Aina.
Kwenye kipeperushi pale unasemaje?
Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Ndiyo, Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Jali mazingira yako.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Jali mazingira yako.
Amina.
Sisi makuhani hatuna kazi ya kutuamsha mapema.
Amen.
Hatuna.
Amen.
Hatuna kazi ya kutuamsha mapema.
Amina.
Kuamka saa 11 hatuna.
Amina.
Hatuna kazi ya kutuamsha saa 10.
Amen.
Hatuna kazi ya kutuamsha saa 11.
Amina.
Lakini tuna majukumu yetu.
Amen.
Majukumu ya kuombelea watu.
Amina.
Ili tuyatimize yale majukumu, tunatakiwa kuamka mapema.
Amen.
Tuangalie watoto wameenda shule.
Amen.
Kama tuna wanaokwenda shule, lazima tuamke tuwaombee tunaowaombea.
Amen. Amina.
Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sio nilale eti kwa kisa nini ni kuhani.
Amen.
Basi kwa sababu siendaji kazini, kazi yangu ni saa 9, nilale mpaka saa 5 huko ndani na koromeana.
Amen. Amen. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Natakiwa niamke mapema.
Amen.
Wenzangu, mke wangu huenda anaenda kazini, ametoka ameenda kazini, natakiwa niamke, niangalie sebule yangu, niangalie chumba changu, niangalie nyumbani, nikaoshe vyombo vyangu, nikadeki chumbani, nikaoshe vyombo, nikaandalie mwanangu chai, na akanywe chai, na mimi nikanywe chai, nianze kuombea wale ambao wamenipa kibali, wamenipa nafasi, wamenipenda, waende wakafanikiwe walikokwenda.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Lakini ukilala mpaka unashindwa, unaamka saa 2, utawaombelea saa ngapi?
Amen. Amina.
Utawaombelea saa ngapi?
Amen.
Tusiendekeze usingizi.
Amen.
Hakuna mtu anayeomba akiwa amelala.
Amen.
Ukishalala ujue mwili wako uko ndani ya operation nyingine.
Amen. Amina.
Kuomba, tunaomba tukiwa macho, tunaomba tukiwa mwili.
Amen.
Hata tukiomba maombi ya rohoni, hatuwezi kuyaomba ndani ya ndoto, tunayaomba nje ya mwili, tunayaomba ndani ya miili yetu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Hivi mnanielewa vizuri?
Amina.
Kulala kwa mkuhani au kuhani ni hasara kwa wale anaowaombea, kwa sababu shetani yuko kazini kuwazuia biashara, kushindana nao mashambani, wapi.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Lazima wewe uwe macho kuwawakilisha kwa Yesu, ili sala yao walioomba kidogo ipate kuwa manukato kwenye kiti cha Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Mwongeze tena Yesu,
Amina.
mwongeze tena Yesu.
Amen.
Soma tuone Roho alivyotuonya siku ya leo.
Sisi makuhani na mkuhani hatuna kazi za kutuamsha asubuhi mapema, lakini tunayo majukumu ya mazingira yetu tunayokaa, na pia tuna majukumu ya kuwaombea watu
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe.
wanaotafuta ili tuwahudumie,
Ehe. Ehe. Wanaotutafuta.
ili tuwahudumie kwa kuwaombea.
Ndiyo. Ndiyo.
Kweli lazima tuamke mapema ili tuwaombee, ili Yesu Kristo mkombozi awabarikie katika kazi zao, ili awatunze.
Ndiyo. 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 Ehe.
Lakini
Ili watutunze.
ili watutunze.
Ndiyo.
Lakini tukiendekeza kulala, eti ni yote ndoto, tutashambuliwa na roho ya umaskini.
Ehe. Eti ni yote ndoto, Ehe. Soma.
Kitabu cha Mithali 20 mstari wa 13, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Usipende usingizi, usije ukawa maskini.
Usipende usingizi, usije ukawa maskini.
Fungua macho yako, nawe utashiba chakula.
Fungua macho yako, nawe utashiba chakula.
Amen. Maisha ya kuhani wenu ni kuomba, kukesha, kuamka mapema ili awaombee na kuyajali mazingira ya kanisa.
Kukesha, kuamka mapema, Ndiyo. Ndiyo.
Waumini, msiendekeze usingizi, hata kama huna kazi, wewe ni mama wa nyumbani, kwa maana unatakiwa kuamka mapema ukamwandalie mwanao aende shule na mumeo umwandalie chai ili aende kazini akiwa ameshiba.
Msiendekeze usingizi. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. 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 Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Zaburi 76 mstari wa 6, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwa kukemea kwako, ee Mungu wa Yakobo, gari na farasi wameshikwa na usingizi mzito.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Kemea sana usingizi mzito. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu mako.
Amina.
Maisha yangu mimi ni kukesha,
Amen.
kuwaombea.